Diwani wa kata ya Hananasifu Wilfred Nyamwija ametoa wito kwa mabenki kupunguza riba na kufungua uwanja mpana wa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake, lengo likiwa ni kuziba pengo la mikopo ya asilimia 10 iliyokuwa ikitolewa na serikali kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambayo kwa sasa imesitishwa kwa muda. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mgahawa wa RALMOSS uliopo katika eneo la studio wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Diwani Nyamwija amesema ni wakati wa mabenki kuchangamkia jambo hilo, kwani anaamini kuwa wanawake wana uwezo mkubwa wa kulipa mikopo yao.
Hili ni jambo zuri kwa kweli. Unapopambana kuanzisha kitu na kikafanikiwa, basi sisi au mimi kama kiongozi sina budi kukusupport kwa kila hali, na kuahidi niko nyuma yako kwa lolote, kwa chochote, tutasaidiana. Lakini nitoe wito kwa wadau walokuja, banks zilizokuwepo hapa. Tulikuwa na mikopo ya halmashauri kama mnakumbuka, ambayo ilikuwa ni 10% ya mapato ya halmashauri, na kwa bahati nzuri tupo kwenye halmashauri ambayo ina mapato makubwa, kwa sababu unapozungumzia 10% ya mapato ya halmashauri, kuna halmashauri ambazo zina mapato madogo sana. Kwa hiyo na watu wao pia of course watapata mkopo mdogo. Kuna halmashauri kwa mwaka mzima zinakusanya milioni 500, lakini ukizungumzia halmashauri kama ya manispaa ya Kinondoni ambayo inakusanya bilioni 50 na kitu, kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna nafasi kubwa pia ya mkopo, ambao kwenye mkopo huu 10%, 4% ilikuwa ni wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Lakini kutokana na sintofahamu hizi hapa zilizotokea na namna ambavyo mikopo ilivyokuwa inaendeshwa, imesitishwa kwa muda mpaka ambapo tutapata utaratibu ambao utakuwa una manufaa kwa wananchi. Sasa kwa kipindi hichi, nyie wenye mabenki punguzeni basi hivi vigezo vigezo ili watu wakope, kwa sababu sasa wamama wako mtaani walikuwa wanategemea ile mikopo, sasa haipo. Nafikiri kuna tija kubwa ya nyie kuwepo hapa. Na mojawapo mimi kama kiongozi ni kuwatetea watu wangu, na hili mlichukulie vizuri, si watarudisha. Katika wakopaji waaminifu ni wanawake, mimi najua hilo, na wanarudisha. Hata awe bibi mzee, mimi nimeshaona hivi, atahakikisha, atahangaika, afanyeje, arudishe. Ndio maana unakuta kuna vikoba, si kuna michezo, si kuna nini, lakini wana uaminifu zaidi kuliko wana sisi hatuwezi.
Mimi nilianza kama mama lishe, nauza chakula nyumbani na kuwasambazia watu maofisini pale pale nyumbani kwangu. Tena nilikuwa nawaweka watu chini ya mti, na wateja wangu hapa wengi tu, almost wote hapa ni wateja wangu. Nawashukuru sana kwa kuwa hawakunitupa mkono, japo nilikuwa nauza chini ya mti. Wanakuja wakati wote, hasa siku za Ijumaa biriani panakuwa hata parking hakuna. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu amenijalia leo nimeweza kuwaleta sehemu kama hii ambapo tutakula chini ya mafeni, sio kwenye vumbi tena, wala sio chini ya mti huku tukifukuza nzi. Karibuni sana. Kama nilivyosema awali, sisi tunatoa huduma za vyakula katika hafla mbalimbali ikiwemo harusi, makongamano na kwenye mikutano ya kiserikali. Na vile vile tunatoa oda maalum kwa watu ambao wanakuwa na special diet, vile watu wana visukari, wana pressure. Unapotupigia simu tunakutayarishia chakula chako kwa vile unavyohitaji.